Ebana, moja kati ya story na vyanzo vya kuaminika kabisa vya page za udaku ni kwamba yamkini ikawa Harmonize anamtumia Mwijaku kama ilivyo, si tunafahamu ni DC wa Insta, sawa eh? Sasa si tunasema kwa nini Mwijaku anakuwa kama panya hivi anang'ata na kupuliza. E bana, Mwijaku tunauliza kwani akomi? Kwa sababu tuliona post yake ala ambayo aliweza kuomba msamaha na akaweza kukiri kabisa kwamba anaomba msamaha jamani kwa kutokuwa mzalendo. Akakiri kabisa kwamba yeye basi anawashauri wa Tanzania waweze kumsupport Diamond Platnumz. Sasa hichi alichoweza kukifanya tena sasa hivi kimefanya sie tuulize maswali mengi, kwani Mwijaku ile radhi ambayo ameiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutokuonyesha uzalendo na kuwashawishi watu wampigie kura Burna Boy na sio Mtanzania mwenzake Diamond Platnumz kwenye tuzo za BET katika kipengele cha Best International Act nominee, imekuwaje ambako itakapofika tarehe 27 mwezi wa 6 huu tutajua ukweli kwamba yale yote yaliyokuwa yanazungumza uzalendo ule sio kupiga kura kufanya nini, tutajua je atashinda Diamond Platnumz. Lakini nikukumbushe tu kitu ambacho ukifahamu kabla ya kusogezea ujumbe huu alioandika Mwijaku, na sisi kuamini kabisa kwamba yamkini Harmonize ndiye anayemtumia Mwijaku na sio labda kitu ambacho anakipenda Mwijaku. Unajua yani unaweza ukawa unatolewa mtonyo alafu ule mtonyo unakuforce wewe kufanya kitu kwa ajili ya familia, kwa ajili ya mahitaji muhimu ya ambayo yanakuzunguka yale ya muhimu sana. Sasa hiki kimepelekea si kujiuliza maswali. Kabla sio kujiondoshea hicho ambacho amekizungumza Mwijaku, kwanza ni kuambie ni kweli kwamba yamkini ile milioni 600 ya Harmonize ndio imeweza kumsaidia msanii mwenzake Diamond Platnumz kuweza kununua gari ambalo analipenda kwa namna ambavyo watu wamezungumza. Sasa CEO huyu DC wa Insta huyu anatuchanganya, hatujui ni kwamba akomi au ni kitu gani. Unaweza ukadondoka comment yako ukasema kama ni kweli yamkini ile pesa ambayo Harmonize alimlipa Diamond Platnumz labda imemsaidia yeye kuweza kununua gari ambalo analipenda, gari ambalo lina mazito huku kwenye page za kijamii na mpaka kupelekea watu kujiuliza maswali mengi. Basi Mwijaku unajua ameandika nini bana? Ameandika pesa ya Harmonize milioni 600 imemsaidia msanii mwenzie Tanzania kununua gari alipendalo, alafu akaweka vimoji vya kushangaa ya kwamba dunia hatari, ile milioni 600 ndio imemsaidia. Alafu akasema Harmonize TZ hongera sana kwa kulifanikisha hilo. Akampongeza Harmonize kwa sababu kama sio hiyo milioni 500 yake, hiyo 600 basi asingeweza kumsaidia bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz kuweza kununua hiyo ndinga ambayo sasa hivi habari ya mjini watu wanazungumza mengi wakiamini kwamba ilikuwa ni gari ya mtoto wa Bakhresa ambapo imeweza kubadilishwa, unaona na akaweza kuweka sasa ile nani yake logo yake ya Simba na vitu vingine ambavyo vinaendelea wanapozidi kuichambua ile gari ambayo sasa hivi ile kadi inafanya watu wengi wazungumze mengi sana katika mitandao ya kijamii. Mwijaku akiwa ni kiongozi wa hao wengi ambao wanajaji ile gari na kujaji ya kwamba ameinunua kutoka kwa mtoto wa Bakhresa. It's fine kainunua, lakini kwani sikanunua? Si gari kali, si ndinga ya kifahari, kuna shida gani? Lazima atumie pesa kama ipo. Mwijaku kwa kutoka kwenye page yake ya Twitter, huko kwenye ukurasa wa Twitter ndio ameweza kuandika haya yote. Sasa mimi nimekueleza ya kwamba Mwijaku aliomba samani, samani yake tukaipokea, lakini maswali ni mengi, ni kwa nini anakuwa hivi? Maana hivi vita sio baridi tena, ni vya moto na vinazidi kuwa moto zaidi, ambako tunapata mashaka na maswali mazito kutoka side A kwenda side B. Nimekusogezea hiyo story kuhusiana na namna ambavyo Harmonize ameweza kupata mtetezi kutoka upande wa pili ambaye ni Mwijaku, anavyozidi kuvianzisha hivi vita, na ameandika hayo katika ukurasa wake wa Twitter ambako location yake inasoma Machakos Kenyatta Stadium, ndiko ambako sasa hivi bana location ya Mwijaku inasoma, ambapo anazidi kufanya mambo mengi, akiwa zaidi anazidi kufanya mambo ya ambayo atamfanya yeye kuweza kuiwakilisha Tanzania vizuri, kuweza kukuza UDC wake, sio Insta tu, sasa hivi ameamua uhamishie mpaka Kenya. Mimi Tete na kuania na kodi za Mwijaku zinasoma Kenya kutoka 254, lakini sie bana bado tuko Kibongo 255. Bye bye.